And after break tumerudi tena kwenye episode yetu pendwa kabisa ya Love or Pop Balloon in Tanzania, na kama mnavyoona kwenye kikundi chetu cha Five Dadas, kiongozi kaondoka jamani, kiongozi kabebwa na mwewe, kiongozi kabebwa na kijana mdogo mdogo, eh? Sasa tumebaki ndugu zangu, eh? Mnataka vijana weusi. Nimechambua chambua, unajua pia ngozi nyeusi mnajua ni shida kupatikana mjini jamani. Vijana wote wanatumia kipako, kwa walioko ni wachache na mimi nahangaika, si ndio? Lakini kabla hatujaendelea ndugu zangu, wote tulishuhudia dada Karen alisema anauza magari. Ngoja tu nikaulize in case nitakayemleta asije akanipiga. Karen, ulisema unauza magari. Nimekugugo huko Instagram. Ninaona wakina nani magari, wewe sijaona Karen magari. Karen, unauza magari, unatuchuza sisi.
Kwani hujui kama mimi nauza magari?
Unauza wapi magari? Haupo popote.
Hebu kausha na wewe, hujui kama vijana wanataka viserereko. Wao wenyewe wanatudanganya. Wanakuja na magari yao, kumbe ya dei wake. Wanapeleka hela kwa bosi.
Kwamba wanaume wote wenye magari ni madalali.
Madalali kabisa.
Ushakutana nao?
Eh.
Kwa hiyo hii taarifa ya kusema wewe una magari ni uongo ili na wewe mpate kijana.
Ehe.
Hey, jamani. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Jamani, Sina muda wa kupoteza. Kama kawaida sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawaconnect watu, tunawaleta karibu. Jamani, mko tayari? Mko tayari? Mimi najua nyinyi hamna mbambamba. Kijana naye natamba naye na namleta sasa hivi, nisiwapotezee muda. Hujampenda ngwichi? Una maswali yako fresh. Ladies and gentlemen, allow me nimuintroduce kijana wangu pendwa ambaye nimemchagua na na uhakika leo lazima atoke na mtu yoyote hapa. Karibu on stage. Okay. Habari? Unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Ignas Pascal, ila majina ya sanaa natumia BM.
Ah, BM. Na mbona mmekuja wawili? Huyu nani?
Ningemuuliza.
Unaitwa nani?
Naitwa Shaddai Gervas.
We ni nani? Mbona umekuja hapa?
BFF wake.
BFF wake?
Yeah.
Nyinyi ni marafiki?
Marafiki yani,
Yeah.
Subiri Karen, sijafika Karen. Sijafika Karen. Subiri, mimi mwenyewe kichwa changu medula inafanya process ya kuelewa. Wewe nyinyi ni ma BFF. Mna muda gani
Tuna miaka 2 sasa hivi.
kwenye BFF wenu?
Yeah.
BFF wetu.
Kwa hiyo cha huyu unakijua, cha huyu unakijua.
Hicho ni kinini kwanza, ni kinini hicho?
Yeah.
Hicho kitu chochote, kitu chochote, vitu vyote mnavijua.
Ah, okay, kwa marafiki ni kawaida.
Friend match tunapeana.
Okay. Ngoja kwanza nipumue. Friendly match sijaelewa. Friendly match mnapeana.
Tunapeana.
Sasa akiwa na mpenzi hapa inakuwaje? Maana hapa kaja kutafuta. Hapo umekuja kutafuta nini kwanza samani?
Nimekuja kutafuta mpenzi.
Mpenzi.
Yeah.
Huyu sio mpenzi, ni BFF wako.
Ni rafiki.
Rafiki.
Yeah.
Na wewe umekuja kumsaidia kutafuta mwenza wake.
Nimekuja kumtafutia mshangazi. Tutakaye muelewa tunaondoka naye. Nikimpenda mimi tunaondoka. Nisipompenda anabaki hapa hapa.
Ah! Naombeni kwanza, mmetupa stress. Na tunaweza tukaenda pale mbele. Kuna dada mmoja anaitwa Karen anajichulisha na kuuza magari. Naomba tuende tu pale mkamsikie, maana yeye ana mengi. Ana mengi. Alivyosema amekuja na BFF yake. Umeanza kutoa maneno. Huamini katika urafiki kati ya mwanaume na mwanamke tu.
Huo urafiki mpaka amesema anapeana mechi. Ha.
Wamesema friendly match.
Friend mpaka mechi ya chini friend. Ha.
Si ambazo mechi ambazo yani hawaangaliani usoni.
Oh, hamna kitu kama hicho. Kama yaseme tu hapa amekuja kufuata nini? Maana angeta kama ni kuja kutafuta mpenzi angetakuwaje peke yake kama alivyo. Alafu nashangaa anakuja na huyu.
Sogea huku, sogea hivi BFF, kae hivi BFF, muangalieni wifi yenu mpya.
Mbona kama wifi mpya?
Mnaye wa zamani kwani?
Ah, no, yes, sijapitisha bado yani.
Komrazi, nisamehe, samahani.
Ah, okay sawa. Yeah.
Ameuliza swali. Umekuja kutafuta nini? Kwa sababu uko na BFF, mmesema mna friendly match. Yaani hajaelewa, pigo hizo hana, yeye ni Mchaga.
Okay, nimekuja kutafuta mwenza wangu. Sawa?
Kuja kutafuta mwenza huyu akuridhishi mpaka kuja kutafuta tena hapa.
Mpenzi ni rafiki. Ni BFF. Unaelewa maana ya BFF?
Even hizo ushaonaga wapi?
Mm.
Kama ni Mkristo anasema yani kama ni Mkristo.
Mm. Mm.
Mkristo na ndoa hii moja.
Moja. Mm.
Haina ndoa hizi mbili.
Mbili.
Sasa wewe kwa mfano kama umelelewa kimaadili na unajua dini zaidi, umeshikilia dini, how comes unakuwa na mwanamke hapo, yani hapo unatafuta mpenzi, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Labda umempata afu unamuoa, then unakuwa na kibentene cha pembeni.
Ngoja nimkanushe, sio kibenteni, ni BFF.
Aha, sawa, lakini hiyo BBF samahani,
Eh. Eh.
Huyo BBFF.
ndo
Congrats.
Eh.
mpaka mwingiliane mpaka kwenye mechi. Wakati hiyo kwenye mechi mnakuaga
Hiyo mechi ni makubaliano yetu.
Ni friendly match.
kwenye mechi even hizo
Unajua kabla hujaja wewe sisi tulikuwa marafiki. Kwa hiyo umetukuta kwenye urafiki au ni makubaliano yetu sisi.
ile mna tu kama hicho.
Kwa hiyo wewe hujapendwa.
Samani lakini sio kwa ubaya.
Sijapenda kwa kweli.
Ni kabila gani?
Aseme mwenyewe.
Ah, basi.
Mchaga OG.
Kwanza sikia BFF bana, sio hatumtaki. Kwanza mbibi, huyo mbibi utampeleka wapi? Twendage huko.
Kwa hiyo hujampenda huyo.
Achana naye.
Yaani
Nisipompenda mimi na yeye ampendi, twende huko.
Basi apop baluni kama hajampenda.
Hatumtaki.
serious
Naombeni kichinjio. Watu wanafiki.
hivi na popo
Ah, we. Weka. Unakatani sasa.
Ushamaliza maongezi?
Yaani tumesema hatujakutaka. Yaani hatukutaki.
Lakini mbona wewe una nguvu sana kuliko
Ushamaliza.
Amna,
anaitafuta?
yaani angemuelewa tu, angemuelewa.
namsaidia, yaani sijampenda
Amuelewe tu huyu.
Yaani no, yani ya angemuelewa tu.
Huyu akipitisha ndo kila kitu.
Maana naweza mimi
sijampenda yani.
Kwa hiyo huyu ndo amekuja kutafutia
nikakupenda huyu asikupende.
Weka hapo baba, unatupotezea muda.
au wewe ndio umekuja kutafuta?
No, yani sikiliza, ngoja niweke sawa, ngoja niweke sawa, ngoja niweke sawa, ngoja niweke sawa.
Anayetafuta hapa ni boys, sio gay.
Wewe ambapo utakubaliana na mimi, sawa, sisi tutakuwa wapenzi. Ila kile ambacho umenikuta nacho hakitabadilika. Kwa umenikuta na BFF lazima nibaki naye kuwa BFF. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo wewe akikupitisha.
Si uwezi dada? Eh? Hauwezi. Alete.
Leta upapuliwe.
Yeah.
Tunapoteza muda, leta.
Sasa mbona anakuwa mbishi tena? Kama nikakuuliza ni kabila gani?
Karen. Wao wamesema ma BFF hawa, BFF kasema no.
Lakini akiwa hivyo kuna ule wivu la
Asitupotezee muda, yani sisi hatuja. Kwanza wewe tumekuuliza hivi. Kwanza mimi nataka nikuulize swali moja. Umempenda?
yeah.
Umempenda?
Yeah.
Sasa kama umempenda, mimi nataka nikuulize swali moja. Utaweza mimi hapa anipe friend match siku kama mimi nimezidiwa naweza kumfuata anipe friend match? Utaweza? Kama uwezi lete. Yaani kama uwezi lete.
Hapo pagumu.
Karen toa papo.
Hakuna
Sasa kama ngoja, sasa kama pagumu usiachukue hilo dude tubonyeze.
BFF kumbe yeye sawa eh?
Subirini. Nikwambie kitu. Wewe ni Mchaga mwenzangu. Aga mashida.
Mbona bibi ananing'anizi huyu?
Utakuja kufa vibaya wewe.
Mbibi hapa anakung'ang'ania bana,
wewe ushampenda wewe
Anang'ania afu mchaga huyu.
utampeleka wapi?
Umependa mtu na BFF wake.
ila huyu nitamkomesha.
Huyu bibi vipi?
Jamani, Karen.
Nitamkomesha.
Toa baluni Karen lipopuliwe.
Hebu karibu, Yesu ulichukua nini?
This is love of pop balloon in Tanzania. Karen toa.
Kwa nini anakuja na huyu?
Au aongee kilugha yani wana.
Kwa nini anakuja naye wa
Au aongee kilugha hawa.
English?
Mbona anatupotezea muda?
BFF.
Hebu fanya kitu, fanya kitu.
Weka, weka, weka.
Ah, alikupa ruhusa nani? Kabla hata sijaweka vizuri ushang'ang'ania. Ng'ang'anizi.
Mimi hapa ndo BFF wake huyu hapa niliyekuja kumsindikiza.
Naomba
Kasema hakupendi.
basi BFF naomba turudi hivi.
Ne.
Turudi pale mwanzo ma BFF, pale mwanzo.
Hata kujielezea jamani, shughuli gani nafanya? Kumshawishi kijana mpaka aniingilie BPF naye bana, bora angebaki huko tu.
Kama unahisi ulizunguka dunia hii ukaona, nikwambie tu hujaona chochote. Kama ulizunguka kwa kukutana nayo, hujakutana nayo. Hapa Pop Balloon Tanzania ndo tumekutana nayo bibi. Kaja na BFF wake, mtu wake anayemwamini, mwanae ambao wanachagua mtu pamoja. We kama umeona hujarizia Karen, bye. Sasa niwaulize tu kwa sababu mimi ninachowaona ma BFF mko hapa na mnajua mnachokitaka, si ndio? Kwa hapo tu mnavokiona hapo, mnavoona. Kama unavyoona hana baluni. Naomba mumjue msichana wangu awaambie kwa nini pia kapopu nini baluni. So kwa ubaya BFF. Karibu shoga yangu.
Asante. Kwanza alivyoingia nimempenda, lakini ujio wake aliokuja nao ndo sijauelewa.
Ujio wa BFF wake au ujio wa nani?
Wa huyo anayejiita BFF wake.
Jamani.
Ujio wa BFF wake. Aha.
Hana madhara huyu mbona?
Okay. So, rudi hivi nyuma kidogo hapo.
Muone BFF. Amesema BFF wake hana madhara. Ndio maana amekuja naye hapa kwamba mambo ni wazi.
Yeah.
Amekuja kumsaidia kutafuta wakikupenda. BFF hana shida, anakuwa shoga yako.
Unajua sababu gani? Yeye kasema sijui wanapeana sijui friend match sijui nini. Yaani inawezekana hata mkiwa chumbani atamuuliza kwanza nikae staili gani? Akisema kwamba akae staili ndo nitakaa staili. Labda tule nini mpaka amuulize BFF wake ndo aseme. Sasa sijapenda hivyo.
Jamani. So basi sema wewe hapo haujatolewa vizuri. Mimi hapa nikizidiwa zidiwa kidogo, maana unajua namfuata anisaidie. Sio kwamba ni kila siku ananisaidia saidia, mara moja moja ananisaidia saidia.
Nikwambie kitu. Labda niwe sijampenda, ila kwa kuwa nimempenda siwezi kuvumilia.
Haizi kushare.
Yeye siwezi.
Jamani, usiwe hivyo. Hapo vipi hapo?
Afu mimi tayari mimi mwanzo nimemuelewa huyu, nataka wifi yangu.
Sasa BFF kashakuelewa.
Au ni mimi?
Kwani anayetafuta mpenzi ni BFF au wewe?
Naye tafuta mpenzi ni mimi. Ila changamoto iko hivi, akiwa hajampitisha yeye, hapa hakutadumu. Yaani sisi hatutadumu mimi na huyo mpenzi wangu.
Mtaachana.
Tutaachana tu. Yaani kuna vimbwanga atafanya, kuna vidude humu atafanya. Kwa hiyo ndo maana nikaja naye ili akimpitisha mimi nitaishi kwa amani. Kama hajampitisha hamna mapenzi hapo.
Kwa hiyo BFF wako ndo bora kuliko mwanamke wako.
Kwa niweke sawa. Huyu ni rafiki yangu. Yoyote ambaye nitampata anabidi afuate kile ambacho mimi nimeanza nacho. Siwezi kusema ni bora sana kwa sababu ananipa vyote, hapana. Ila ana vitu ambavyo yani kuna vitu unajua huwezi kumwambia mpenzi, rafiki anaweza kafanya. Ya. Na pia rafiki hawezi kunisnitch.
Na huyu hajawahi kukusnitch.
Hajawahi.
Hajawahi kukuuza kwa demu mwingine.
Hajawahi. Ndio mpaka nimekuja naye.
Na wewe watu wake unawajua?
Wote.
Mabwana zake, ana mabwana au ana bwana?
Wote.
Masponsa na kibao mwenzio.
Na anawajua.
Wote anawajua. Masponsa. Sio masponsa hadi vitoto vidogo.
Huu rafiki wenu ili ulianza anzaje?
Wewe na umezidi.
Mmetokea wapi? Mbagala, Temeke labda?
Ah, no, huko mbali, huko Uswahilini, sio umetokea posta.
Posta.
Tunakaa kwa kishua.
Posta.
Hapa sikubali tunampeka kwa kishua.
Jamani, Pop Balloon oh nini mlokuja kutafuta watu. Fungueni macho na akili, msije mkanitafuta for any reason. Sasa ladies and gentlemen, hapa tuna mabaluni mawili. Kwanza tu nipite nijue tu kwa nini umeacha baluni, kwa sababu mimi nimeona mengi. Wewe bado hujaona mengi eh?
Mimi nimeona mengi pia, miaka 32 sio midogo.
BFF, BFF, naombeni msogee hapa ma BFF ili msikilize. Ehe, tuambie miaka yako, unaitwa nani, alafu kwa nini hii baluni umeiacha?
Mimi naitwa Madamu Amina na miaka 32. Baluni nimeiacha kwa sababu nimemuelewa.
Haijalishi kwamba huyu anaonekana ni mdogo kwako, wewe unaishi.
Mi siangalii umri.
Umepitia mengi kwa hiyo.
Umri sio tatizo kwangu.
Kwa nini umemuelewa?
Huyu. The way nilikuwa nataka mtu kama yeye. Ndio maana nimemuelewa.
Mapenzi. Sasa ndugu yangu, umeliona zeshen lakini la mtu na BFF wake?
Nimeliona alinipi shida, huyu mtoto mdogo sana kwangu.
Ibidi ndio tulia basi tulia.
Asante. Bosi, karibu.
Naam.
Umemsikia. Amesema yeye amekupenda, amekuelewa, ameshamaliza vitu vingi, yuko tayari kutulia, masuala ya kukupikia, kukufulia, kufanyia massage, hayo mambo yake ya kawaida tu. Wewe ukija kazi yako kupumzika. Amekuelewa na hana shida na BFF wako.
Okay, kabla tujafika huko, maana huko kuna kizuizi. Kabla tujafika huko. Amesema ana miaka mingapi?
2.
32.
Uje, tulia tulia. Uje licha ya kuwa mshangazi, pia ni mwanamke. Kwa afu pia mimi ni msanii. Kwa unaweza tu una represent huyo mpenzi wako mbele za watu, kikweli ni bibi.
Umesemaje? Haina maelezo. Taki maelezo.
Wewe nao umezidi.
Sasa
Hapana bana.
tuna baluni moja. BFF we kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Eh?
Mnyakyusa kwamba yule Mnyakyusa anasikia Mbeya.
Ndio wewe Mnyakyusa.
Ndio sisi tunaga mbambamba.
Wanyakyusa hawanaga mbambamba.
Tunaga mbambamba.
Wanyakyusa wamebadilika jamani. Wanyakyusa na wajua sio hawa. Huyu ni Mnyakyusa mpya.
Ana macho pale
Hongereni Wanyakyusa jamani.
Asante.
Shoga, umeacha ili baluni kwamba unajitafutia hati ya taki au umeshaamua kujilipua?
ule chini mwembamba, ule chini mwembamba, chini mwembamba.
Yaani pili bwana,
Kwanza anaongea ameisha.
huyu ni Mchaga. Alafu katuzalilisha. Mtu akikukataa unafanyaje? Unakataa.
Bwana mdogo bwana yuko bifufu wake.
Una miguu.
Nimesikia minong'ono. Anasema mimi mbaya. Mimi sikatai mimi mbaya kwa mtazamo wake. Umeona? Hata mimi pia.
Mbona hajasema?
Yeah, nimemsikia.
Umesema hivyo kwani?
Ni mimi nimesikia hata kama antena.
Nimesema wewe dada mrembo.
Ah, my dear,
Hajasema hivyo.
Pia
Umesema hivyo?
nimekusikia mpenzi.
nimesema wewe ni mrembo.
Wewe nikwambie wasichana wangu walioko hapa wala hata sio waongo.
Basi kanisingizia.
Umemwambia msichana watu mbaya.
Mimi sijasema.
Nimesikia.
Amekwambia mbaya.
Una miguu.
Baya bana. Mimi nasikia kama antena. Nataka unaongea simu nyumba ya 4 huko nakusikia.
Vipi tunampitisha?
Yeye bwana
Tunampitisha.
ashachagua sehemu nyingine. Sina budi kufanyaje?
Kulipasua.
Yeah.
Na unalipasua kwa sababu hujampenda au kwa sababu ya hicho kiberenge?
Ah, hamna, hana shida, maana ni nani?
Ni mwanaume.
Mahe, alafu pia ni befufu yake amesema ameanza naye mbali.
Mbali.
Kwa hiyo huwezi kumzuia.
We huna issue na hizo friendly match zao?
Ah, mimi sina issue.
Hata wazipigie friendly match hapo kwenye jiko pembeni.
Tena naambia mimi mpaka style mimi ni nani?
Mwashikie.
Yeah, mimi najali natafuta makoto.
Na unahisi ana maokoto.
Ah, mimi natafuta mwenyewe, hata yeye mwenyewe, atafuta kimpango, mimi natafuta kimpango wangu.
Sasa wewe unahisi umemkubalia nini?
Mimi nikwambia napenda na meusi.
Huyu ni mweusi.
Maji ya kunde kama mimi au mimi mweusi.
BFF wangu mimi ni mweupe.
Ni maji ya kunde
Mna uso mweusi bana.
Maji ya kunde.
fulani. Vitu vyako.
Sasa ndio hivyo BFF washamchagua mtu mwingine kwa haina.
Hebu subiri kabla hujalipo. BFF kwani umemchagua nani?
Jamani mimi hapa mpenda yule.
Wa kwanza. Una samani wewe siwezi kukuuliza kwa sababu kila nikikuuliza BFF wako ndo anajua. BFF nyie mnapenda wanawake wa namna gani?
Mimi nampenda mwanamke mweupe ila sio mweupe sana. Afu awe anakata kwa fulani hivi ambako hata BFF akikaa nacho anaweza kalingia nacho. Na kingine lips danger.
Sina neno.
Nataka BFF a enjoy kwenye mambo yetu yale.
Yule awe ana lips. Okay. Mimi nimeona mengi sijana. Shoga, lips denda hilo alilosema unaweza ukawa nalo.
Mimi sina mdomo.
Ila huku achana nako. Toboa tu.
Kwanza bibi.
Tutatafuta wa kwetu.
Kwanza bibi.
Sio mimi, lakini si.
Bibi.
Sio bibi na hajazeeka. Nyie wenyewe mmejiona, nyie ni huyu BFF mmemuona jamani?
Sema angalia hata miguu umeona?
Huyu BFF ni mchanga, ni mtoto mdogo.
Apige nani umuone?
Mwenyeje?
Cutaway.
Apige kidogo.
Nipige.
Hebu piga cutaway. Piga cutaway BFF. Ehe, nenda kule. Rudi huku kamfuate BFF wako. Jamani hamna mwanamke wa kumzidi hapa kupiga cutaway?
Nani?
Unaona ujinga wanaofanya hapa? Unaona vitu wanavyofanya hapa, wanavyokuzalilisha. Hebu piga ni cutaway, hebu piga nawe cutaway bwana Karen, achana nao.
Eti anamuita bibi eti apige katu.
Hapo huwezi kudumu.
Hawezi kudumu.
Kwa sababu utakuwa na maumivu. Kweli mimi hapo anaenda tena kwa bibi. Au.
Achana nayo.
Anamuita bibi apige katu.
Ni cutaway, wamepiga cutaway zao za kishamba. Hebu piga cutaway.
Mimi kazi yangu za kichago, jua chago ninavyotembea sinaga yani sinaga ile sio nifanye hivi hapana.
Shida miguu.
Piga cutaway. Wewe nyoosha baruza.
Mwambie shida miguu.
Shida miguu.
Sogeni mtapigwa vikumbo huko. Toka.
Sina mambo sijui.
Hiyo ni kujibinua. Vitu vyenyewe vinaongea. Hajatumia nguvu, hajajikaza, hajahangaika, nadhani mmeona.
Unajua vitu nao vikizidi ni mzigo eh? Unaona miguu pale imemwelemea.
Sina miguu minne kwa sababu inanichosha.
Washindane.
Wachaga tu wapige wote kwa pamoja.
Wapige wote kwa pamoja. Wapige wote kwa pamoja tuone.
Sawa, sogea huku. Njoo BFF. Samani komrazi. Anasema wewe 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 wewe. Jamani, mimi mwenyewe ni shahidi na nitachagua. Nataka mpige cutaway kwa pamoja. Tunataka tuangalie.
Ushindi sawa, ushindi.
Piga cutaway BFF. 1 2 3. Onyesha. Nimeona.
Lakini sina Sina. Mate.
Tunyanyuke. 1 2 3. Let's go. Oya, mama, twende. Wewe wewe we. Ehe, ehe, ehe.
Mwambie bibi arudi, mwambie bibi arudi.
Tugeuke Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Manyara, Dodoma, Singida, Dodoma jamani. Kila mistake kuongea chochote, mmeona aliyejibinua na ambaye hajajibinua. Motion ya kawaida, atembee motion ya kawaida. Wanasema utembee BFF motion ya kawaida.
Mtembe kama mzee hivi.
Kawaida.
Wewe mimi sio mgambo. Mimi ni mwendo hivi.
Bas, naomba iwe mwisho, iwe mwisho. Sasa, ndugu zangu, Mliompenda hana muda na nyie, mliompenda hana time, lakini pia nakuomba usogee hapa. Nadhani umepop baluni muda mrefu, hukutaka makashikashi, hukutaka biringe miringe bayoyo kama hizi, lakini bado watu wanakupenda. Wamesema ndugu yangu una viungo vilivyojigawa.
Labda akibadilika
Unataka abadilike aweje?
awe mbali na BFF wake.
Hapo hapo mpati. Yaani kwa hivyo
Kosa dem, tukosa dem.
utakosa demu vipi? Yaani hapo umpati.
Basi kama yeye hawezi kuachana naye, basi aondoke naye, hamna jinsi.
Sasa acha.
Maana siwezi kuwa na mtu ambaye yuko karibu na mwanamke mwenzangu.
Sasa unanipenda mimi?
Maana mimi siamini, yani siamini mahusiano eti ya mwanamke na mwanaume kuwa marafiki, siamini.
Inawezekana, inawezekana.
Na mmeshasema mna friendly match, alafu BFF wako.
Mbona kazania hapo, hutaki nimpate au?
Aya.
Kuwa na msimamo mmoja. Kama unanipenda kweli, mwache BFF wako aende. Kama unampenda BFF wako, nenda naye.
Sasa kijana, naomba usogee hapa, dada sogea hapa, atachagua. Sogea hapa my love. Wewe sogea hapa mbele. Wewe bro kaa upande huu hapa. Sogea huku muonekane vizuri. Muonekane vizuri. Mimi naomba baluni. Utakachokipop kinabaki hapa. Utakaloacha baluni lake huyo ndo unaondoka naye, ukimaliza unachanganya bariga. Naomba ni balloon. This is pop balloon bwana we. This is love of pop balloon in Tanzania. Na kama unavyoona biringe biringe bayoyo zimetokea, niliwaambia mmeona mengi lakini hamjaona ili kutoka Love of Pop Balloon.
Unazingua, unazingua, unazingua.
Mtu kaja na BFF wake.
Achana ondoke na mchumba. Huo ni mchumba.
Na sasa kilichotokea, BFF kamuelewa mwanamke, mwanamke hataki mambo ya BFF, haamini kwenye urafiki wa bwana wake na mwanamke mwingine. BFF kama taputo. Kakaangu, tuna heshimu, huyu ni BFF wako, mmetoka mbali, mna mambo mengi, mnashare kila kitu, mnaambiana kila kitu, ni mwanao. Umekuja hapa Pop Balloon kutafuta mwanamke. Katika wote umemwona huyo na umemkubali. Sio umemkubali, komrazi, mmemkubali. Amemkubali, maana nimeona huna maamuzi kwenye maisha yako ya mahusiano.
Ah, kanusha kidogo.
Haya. Ndivyo ndicho ninachokiona.
Sawa.
Samani Karen.
Mbona yule bibi anaongea sana?
Msameni. Msichana naye amekupenda, amekuelewa. Anataka ubadilike. Sasa tunakuomba tu uchague. Kama ni BFF wako, kama kuna mtu ambaye utaona kwamba komrazi, nikupe kichinjio unacho.
Sina.
Ladies and gentlemen, tumefikia muda mwafaka wa mwisho. Mimi mwenyewe nimechoka mwili, roho na kimwili mwili kwa niliyoyaona. Hapa tunaingia kwenye maamuzi magumu ambayo kijana wangu atakuja kufanya, atakuja kuyafanya. Kwa hiyo nawaombeni, let's take a moment tuone kijana atafanya maamuzi gani.
Pagumu.
Mchague. Kumbuka ukipop baluni huyu anabaki hapa. Baluni uliloliacha ndo unaondoka naye.
Ah. Mtaka yote ukosa vyote. Kabla sijapop lakini. Kabla sijapop. Kikweli nimempenda, ila tatizo ni BFF.
Sasa wewe
Uje ngoja kwanza, uje kuwa na rafiki?
ni naye?
Unaye? Vile situation unazozipitia, ni kwenye raha, kwenye shida. Hebu wewe vaa usika wangu. Ungekuwa ni mimi ungefanya?
BFF wangu anaelewa kwamba kuna muda mimi natakiwa niwe na bwana wangu na kuna muda yeye anatakiwa atulie.
Ndio. Na wewe ana mabwana zake.
Sasa kwenye muda na mimi BFF wangu hanichaguliagi bwana mpenzi. Mpenzi ni mimi nachagua, nikiumizwa huko ndo nakuja kumwambia BFF nimeliwa.
Bado hamjafikia. Hamjafikia kwenye BFF.
Okay, BFF ni lazima muwe mna
Hamjafikia. Yani lazima vitu ambavyo mna match.
Okay.
Okay, tungoje tuokoe muda. Tuokoe muda.
Tuokoe muda.
Nini swala mpenzi, wanawake wako wengi duniani, sawa?
Sawa.
Ila BFF wangu kumpata kama huyu ni kipengele.
Sawa.
Yaani kumpata kama huyu ambaye tuendane ni kipengele, kwa haina namna.
Umesikia hiyo? Umesikia?
Hiyo nimeipata vizuri sana. Hiyo nimeelewa na nimejua maana halisi nyingine ya BFF. Na maana ya BFF nilikuwa naijua mimi, niko bado Chalinze.
Ilikuwa ndogo sana.
Nyie huu BFF 1 wenu something else.
Yaani down down.
Damn damn. Ladies and gentlemen, Sijui tuna mechi au hatuna mechi, mimi sijaelewa, nimechanganyikiwa. Naomba urudi huku. Walivyokuja ndivyo wanavyoondoka. Rudi huku shoga yangu. Kilichobadilika tu BFF wake alikuja hana baluni na ameondoka na baluni. Tunawashukuru sana kama mlivyokuja. Siku nyingine nitajaribu kutafuta mwanamke ambaye anapenda ikombo.
Ila ngoja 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 ngoja. Ila usilete mabibi tena, sawa?
Sawa, kwa mrazi. Sawa. Bwana wake wembamba weusi mnapenda?
BFF, amesema kombo.
Hayo.
Kombo ndo nini?
Kwa herini. Tutaonana siku nyingine.
Ngoja ngoja tu. Mabibi tafadhali.
Sawa.
Uzingatie na miguu, sawa?
Yes, yes.
BFF.
Thank you ladies and gentlemen, tumemaliza kwa utata na kutokujua. Kwa herini jamani ma BFF, kwa herini.
Kwa mic yako.
Pita hapa. Na asante, mmetuumiza sana ma BFF, kwa herini. Samahani kwanza, tuongee kama wanawake. Kuna hata mtu hata mmoja hapa ana BFF wa kiume wa namna hii?
Kwa mimi jamani, hapana. Yaani na BFF lakini sio hivi imezidi jamani.
Pale anamdate BFF wake au ambaye amekuja kutuchora kutupoteza nguvu.
Kupoteza nguvu kabisa. Maana sijaonaga hii kabisa yani.
Umeona BFF wa namna hiyo?
Ulishaambiwa BFF, kwa hiyo inabidi ujiongeze. Kama huna D mbili huwezi elewa.
Kabisa kabisa.
Umesema umeona mengi na una miaka 32. Katika hayo mengi uliyoyaona, haya uliyokutana nayo.
Hayo yalikuwa mepesi sana kwangu. Yaani tu angekubali ule BFF wake ningemnyoosha.
Yule BFF wake ungemfanya nini maana?
Ngeishilia mbali.
Ungemnyonga.
Hata nisingemnyonga. Wangetengana tu.
Wangetekana tu.
Mbona wamezaliwa wote wale? Kila mtu kalala kwenye mfuko wake.
Ungetupa jini mfarakano nini?
Mimi kwetu kusini, mimi Mgindo OG wale ningewamaliza.
Hey, kelelelelele. Wachaga, tutulie kwanza Wachaga, kwa sababu mambo yanakuja stejini sisi hatujayazoea. Subiri nitawatafutieni kibaba kifupi kinene cheusi chenye kitambi na pesa zake.
Kabisa. Ehe, hapo sawa.
Wachaga nawaelewa. Ladies and gentlemen, nipende kuwaambia tu episode ya leo was very very hot, na kama nilivyokuambia ulizani umeona mengi lakini hujaona mengi, na mimi leo nimeona mengine mapya. BFFs. Mnajidai nyinyi ni ma BFF? Hamna UBFF huo bwana. UBFF ndo huu hapa. Na kuchagulia unapolala na pajua, unapoamkia na pajua. Guys, this is Love or Pop Balloon in Tanzania and it's your host Gladness Kifaluka. See you next time.